Biblia inasema katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 2, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, 10 mara 5, 10 mara 5, baada ya kuwa Yesu amesema na amewaahidi, mara ya kwanza akakaa siku 10, mara ya pili akakaa siku 10, ya tatu siku 10, ya nne akakaa siku 10, akarudia ya tano ikatimia. Siku ya tano, awamu ya tano, siku ya 50 toka anapofufuka, toka Pasaka. Na ndiyo maana Pentekoste inatokea siku ya 50 baada ya Pasaka, ambayo leo ni siku ya 49 baada ya Pasaka iliyopita. Sawa? Leo ni siku ya ngapi? Ya 49. Kesho ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Na Pasaka maana yake ni kufufuka kwa Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo ilipotimia siku ya 50, na maajabu ni kwamba ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ndiyo maana Pentekoste haijawahi kubadilika kuwa Ijumaa. Pasaka inaweza ikawa siku yoyote, ila Pentekoste lazima iwe Jumapili, lazima. Ilipotimia siku hii ya 50, walikuwako wote mahali pamoja. Hebu tuseme walikuwako wote. Hapa tupo wote, hapa tupo wote, washirika wote wako hapa? Hapana, hilo tayari ni kosa la kuipoteza neema. Inatakiwa tunapokuwepo tuwepo wote, asikose hata mmoja. Biblia inasema walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla, kitu cha ghafla kilitokea kutoka mbinguni, jambo likatokea ghafla, na hilo jambo lilikuwa ni upepo unavuma, lakini wakiangalia madirishani hawaoni hali kama hii. Hali kama hii haipo, kwamba kuna upepo unapuliza. Sasa ilitakiwa tuone hivi vinapeperuka, lakini ni uvumi wa nguvu kabisa wa upepo, ila upepo wenyewe haupo. Sikiliza sana, Biblia inasema ukawa uvumi huu unaenda kwa kasi. Biblia inasema ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ilikuwepo nyumba ambayo walianzia ibada juu ya ghorofa, wamepanga. Kanisa huwa linaanzia nyumbani. Makanisa mengi yameanzia nyumbani, mengi yameanzia kwenye miti, mengi yameanzia kwenye mashule. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Walikuwa wameketi ndani ya nyumba, upepo huu, uvumi huu ukivuma kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Baada ya kujaza, jambo likatokea la ajabu la pili, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Hebu sema kila mmoja wao.
Ni kila mmoja, sio watatu, sio wanne, ni kila mmoja. Mstari wa 4, wote wakajazwa. Unaona sasa, haya yote yanatokea ili watu wajazwe Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Hebu sema kwa lugha nyingine, kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema hivyo. Sema tena, kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakajazwa Roho Mtakatifu. Zipo hali tatu zilizotokea ndani ya kanisa. Hali ya kwanza iliyotokea, naomba uziandike. Andika hali tatu. Nataka nikupe hali ya kanisa kwanza. Zipo hali tatu zilizotokea ndani ya kanisa. Hali ya kwanza ni wengi kuto kunena kwa lugha. Kundi kubwa lipo kanisani na halineni kwa lugha. Mtu huyu ambaye haneni kwa lugha, Biblia inasema hasemi na Mungu. Kama hujawahi kunena kwa lugha, wewe huwa huongei na Mungu, hujawahi kuongea na Mungu hata siku moja. Biblia inasema anenaye kwa lugha husema na Mungu mambo ya siri. Ikiwa wewe upo kwenye kundi hili la kwanza, ambalo ndio kundi kubwa zaidi ya robo tatu, ni watu ambao wapo kanisani, ni viongozi, watoaji wazuri, walimu wazuri, waombaji wazuri, watu wazuri, lakini hawajawahi kunena kwa lugha mpya. Maana yake watu hawa ni watu ambao hawaongei na Mungu. Hujawahi kuongea na Mungu kama huneni kwa lugha. Mungu ili uongee naye amesema lazima unene kwa lugha kama Roho atakavyo kujalia. Ni sawa ukitaka kuongea Kiingereza na mzungu, kama hujui utaongea naye? Na kuuliza swali, kama hujui Kiingereza, mzungu ametokea, utaongea naye? Na kama hujui Kiingereza, umekaa na mzungu miaka 10 na hujawahi kujua, utaongea? Ndivyo ilivyo sasa. Mtu ambaye hajawahi kunena kwa lugha haongei na Mungu, hujawahi ongea na Mungu. Sasa ni mtoto gani ambaye hawezi kuongea na baba yake? Maana yake umepoteza kitu kikubwa. Hilo ni kundi la kwanza lipo. Kundi la pili, kundi la pili ni lile ambalo linanena kwa lugha ya kuigiza. Karabasha karabashata, bila Roho kumjalia kutamka. Huyu ni mbaya zaidi, maana huyu hatajazwa Roho, hatanena kwa lugha mpya ya Roho, maana amepokea feki na ameridhika nayo. Kwa hiyo huyu yupo kwenye mstari wa hatari, ananena raposhitirimondarabakaya, lakini hana roho ndani yake, hana roho, ila anaigiza, kwa sababu kuigiza mtu anaweza. Sasa hivi naweza kuigiza kucheza kigogo, naweza kuigiza kucheza Kimasai, naweza kuigiza kuvaa Kimasai, naweza kuigiza. Kuigiza mtu anaweza, kwa sababu kuigiza ni sanaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye anaigiza ni mtu ambaye hatapokea Roho Mtakatifu, na mtu huyu Biblia inamuita Ni mnafiki, na maombi ya mtu mnafiki hayajibiwi. Biblia inasema mwombaji asiwe mnafiki. Yuko mtu wa tatu ambaye ananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, na huyu mtu ni wachache sana. Kati ya watu 10 anaweza akawemo mmoja tu, wachache mno, ambaye ananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Utawatambuaje? Nisikilize hapo ili nikwambie uweze kuwatambua. Huyu ambaye hajawahi kunena tunamtambua kwa sababu hatujasikia. Huyu ambaye ananena lugha ya kuigiza, huyu huwa ananena, lakini matendo yake yako kinyume. Ananena kwa lugha, ila matendo yake ni maovu. Roho Mtakatifu hawezi kukujaza ukanena alafu akakuacha ukaishi maisha ya dhambi. Haiwezekani. Tuliona jana yupo kushughulika namba moja, kukuonyesha dhambi yako. Akiingia tu ndani yako, cha kwanza atakachokwambia ambacho mwanadamu yeyote hawezi kukwambia, atakwambia dhambi yako, hata ile ambayo ulikuwa unaona hii hakuna anayeweza kuijua. Mungu Roho Mtakatifu akiingia atakwambia dhambi hii hapa, na akikwambia lengo, anataka utengeneze, maana ndiye anayekuvuta kwenye toba. Lengo la kukwambia anataka ufanyeje? Utengeneze, maana haishi maisha ya dhambi, hataki dhambi. Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu akabaki na dhambi, anakuja kushughulika na dhambi. Hataki uwe na dhambi. Dhambi ni mlango wa shetani. Ukiwa na dhambi ni mlango wa shetani kukushambulia. Ukiwa na dhambi maombi yako hayajibiwi. Ukiwa na dhambi utabarikiwa. Ukiwa na dhambi utainuliwa. Ukiwa na dhambi Mungu hakutumii. Ukiwa na dhambi utakuwa na mashaka. Ukiwa na dhambi utakuwa mwoga. Ukiwa na dhambi maisha yako yatakuwa maisha ya ukame, yaani vitu vya kimungu utaona uzito kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo akifika yeye anashughulika na kitu namba moja, dhambi. Tuliona jana yupo kushuhudia kwa habari ya dhambi. Huyu mtu ambaye watatu anayenena kwa lugha ya Roho, utamuona atakuwa na mambo tisa. Mtu ambaye ananena kwa lugha ya kweli ana mambo tisa. Ana mambo mangapi? Ana mambo mangapi? Mnatamani kuyajua? Mnatamani kuyajua? Naomba niyataje, pengine unalo moja. Ukiona unalo moja, shukuru Mungu sana. Tunda la Roho, Wagalatia 5:22. Tunda la Roho namba moja, atakuwa na upendo wa kibiblia, upendo wa kimungu. Na upendo wa kimungu ni upi? Upendo wa kimungu ni upi? Ni upendo usio na sababu. Hata kupenda kwa sababu, ila atakupenda tu hata bila sababu.